Sasa mbona jana hujaonekana mtaalamu?
Mwanangu, kweli sikutokea, lakini kuna sababu zilizonifanya nisitokee.
Hizo sasa changamoto gani ndugu yangu mpaka uache kutokea kazini wakati tunapopatia riziki?
Shemeji yako mwanangu amezingua kichizi yani.
Umefanya nini tena?
Yaani unajua nilimzuia kuhusiana na masuala ya sanaa. Nilimsihi vya kutosha, lakini bado ameng'ang'ania. Alafu isitoshe mimi nina malengo naye, nahitaji kufanya naye maisha. Unaona? Nataka nipange maisha na yeye. Lakini ameshindwa kabisa kunielewa, ameweka msimamo wake ule wa kwenda huko kwenye sanaa yao.
Kwa hiyo walipoondoka ikawaje?
Nilichokiamua kwa sasa, mimi nimeona ni bora ni move on. Yaani nimeamua kuachana naye.
Mmeachana?
Ndio.
Na mmemwacha kabisa?
Nimemwachana naye kabisa.
Lakini si nakumbuka mimi nilikwambia hayo mambo sisi tunaona sana, lakini tunashindwa kukwambia. Unajua mapenzi ya watu usiingilie, lakini mambo tunaona sana. Tunaogopa kusema sababu utaambia mbea na kugombanisha, lakini nikwambie siku zote mwanamke msanii sio mwanamke ndugu yangu kuweka naye malengo. Wewe mwanamke kila siku mazoezini, mara kila siku sijui huku, mara wewe kambini anaenda nakaa wiki. Hivyo unapofikiria kule kambini hakuna wanaume? Kuna wanaume wapo kibao, tena wazuri kibao. Wanaume wapo. Sasa kuna videoleta vikameraman ndio vinakuwa vimalaya hivyo. Havikataliwi, sababu ukikataa anachukua ovyo ovyo. Kwa hiyo ili tutoke vizuri lazima mkubalie.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Umefanya vizuri sana hiyo swala kumove on. Sasa naona tafuta mwanamke mwingine, maisha ndio haya haya ndugu yangu.
Sema mwanangu ndio hivyo, lakini sasa mimi niko fresh muda wote.
Ndio kweli muda wote.
Muda wote naweza tukachomoka.
Hapo siwezi jioni nitakupigia simu kama yeye ndio kwa sababu gani nipiga piga kesho naweza kaendelea.
Au sio? Fresh basi.
Kwa mwanangu wewe
Poa poa.
Sasa huu ndio wakati wangu. Nitahakikisha kwa njia yoyote nampata. Nashikilia mimi jimbo lile. Mtoto mzuri na mimi nimeachana. Achana naye wewe, endelea.
Babu. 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 Wenzako yuko wapi? Mbona umekuja peke yako?
Wenzangu baada ya kuona mimi nimepata nikakataa, nimeona bora nije peke yangu.
Kazi nzuri. Umefanikiwa. Hebu kwanza.
Sasa sharti kubwa ya hii, hizo kazi zenu, kazi yako ya kwanza kwa kufanya shooting, kurekodi hizo sinema, inatakiwa ufanye katika himaya hii, msitu huu.
Sawa.
Ndiyo mafanikio yako.
Haina shida.
Kinyume cha hapo hautofanikiwa.
Sawa.
Kumbuka hilo, kazi yako ya kwanza ndani ya msitu huu.
Haya, sawa mzee. Nimekuelewa.
Unaweza kwenda.
Ndizi mama. Lakini licha kuja kununua ndizi mama,
Eh.
lakini mama kuna kaswali fulani nataka nikuulize hivi.
Kepi yako mwanangu?
Hivi mama, hivi Bituli yuko wapi? Maana simuoni kabisa.
Bituli ametoka akaenda kwenye mambo yake ya usanii huko ya kuigiza igiza.
Kwani umeenda kuigiza maeneo gani?
Eh. Ah, najua basi huko mapolini sijui huko na sisi ndo alikwenda kushuti huko sijui.
Wewe unafahamu kabisa mama?
Eh, sipafahamu mwanangu.
Ah. Basi sawa, yangu ndio hayo tu. Basi sawa, yangu ndio hayo tu.
Haya, karibu tena.
Sawa basi mama.
Haya, karibu tena.
Kama ah, sawa.
Karibu.
Ngoja mbele mbele huko.
Sawa.
Vipi? Na shida gani?
Najiona sina thamani tena ya kukaa na nyie.
Kwa nini?
Najiona mimi ndo mwenye makosa.
Kivipi?
Ni kwa sababu ya mimi nimekuja kukuambia lile jambo, maana ndo muda umeshafika. Kwa nahisi baada ya siku 2 hivi natarajia kuondoka.
Kwa hiyo nataka niambie ndo mnaelekea huko kwenye sanaa yenu.
Ndio.
Kwa nini usibaki? Achana na habari ya sanaa. Baki tufanye maisha. Nakupenda. Sihitaji nikupoteze.
Nielewe kwa hilo.
Ndiyo. Haimaanishi kwenye kazi yangu mimi ninayoenda kwamba ndo sikupendi. Alafu Mwige, kumbuka kitu kimoja. Kipindi unakuja kwangu, unakuja kwenye maisha yangu, ulinikuta na hii kazi yangu, ulinikuta mimi nikiwa kwenye sanaa, ulinikuta mimi ni mwigizaji. Sio kwamba mimi uigizaji nimeanza baada ya kupata mapenzi yako mimi na wewe ndio mimi nikapata huo uigizaji. Hapana, umenikuta nao Mwige, tambua hilo basi.
Lakini mimi nahofia, nazijua tabia za wasanii, naelewa tabia zenu. Hivyo basi naogopa nisije nikakupoteza mpenzi wangu. Naomba ubaki na mimi, usiende huko.
Mwige, kumbuka kitu kimoja. Hivi siku zote kumbe nyie mawazo yenu na fikira zenu kwamba waigizaji unavyoenda sehemu fulani kushuti au unavyoenda labda kuigiza, labda ndio mnaona waigizaji ndio malaya, mnaona waigizaji ndio nini. Sikiliza nikwambie kitu ambacho ukifahamu Mwige. Sanaa ndio maisha yangu. Alafu tofauti na hapo, sio kama mimi nikiondoka kwamba ndio yani ndio kama mapenzi yetu ndio yameishia hapa au labda yani si nikwambieje kwa mfano, lakini tambua kitu kimoja. Mimi natunza penzi na naitunza sana penzi yetu na sitamani kwenda kufanya chochote. Ninachoenda kufanya huko ni kazi yangu tu naifuata, na nikimaliza narudi zangu. Sina mambo ya kipuuzi kama unayowaza wewe. Na sio kila mwigizaji unayemwona wewe basi unafikiria ni malaya. Kama ningekuwa malaya hata nisingekupata.
Usitaki kunipanda kichwani. Sasa basi, ikitokea siku umeenda, hakikisha mimi na mahusiano yetu yamekufa.
Mwige.
Pole sana. Tena pole sana. Mi labda tu nikuondoe hofu. Mungu huwaga analeta matatizo kwenda na sababu yake. Huyo jamaa pole sana. Ila yote kwa yote napenda tu nikuondoe shaka. Kiufupi, mimi nimetokea kukupenda sana. Yaani nimetokea tu kukuelewa ndani ya moyo wangu kabisa.
Kunipenda?
Maanisha nimekuelewa mimi.
Kivipi?
Maanisha nataka nikuoe kabisa. Naomba unielewe. Tafadhali, namaanisha.
Hautonifanyia kama nilivyofanyiwa na mpenzi wangu. Una uhakika na unayoyasema?
Hakika na uhakika. Maana nikakwambia namaanisha. Ondoka basi. Nenda. Nenda maji, yaani kubebe kabisa. Tafadhali.
Kwa hiyo sasa bosi, mipango imeenda vizuri kama vile nilivyokuambia. Kwa kila kitu kimekaa sawa kabisa. Kwa hiyo nakusikilizia wewe.
Mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu naona kama hayuko serious kwa sababu yeye kaenda mkoa anasoma makubaliano yetu. Makubaliano yetu tuanze kazi. Kwa sasa yeye ameniambia sijui kapata barua nini, kaenda mkoa. Kwa hiyo tufanye tu kwa kama yeye kaenda haina shida. Atatukutiaga hata kati.
Lakini sawa. Makubaliano yangu yako pale pale.
Haina shida.
Sitaki kufelishwa.
Basi haina shida.
Sema asemi mimi kwanza naelekea msikitini. Wewe utachukua wasanii, mtanikuta nyumbani.
Ah. Basi haina shida. Vipi nini? Baadaye ndakuja bwana. Haina noma. Au moja.
Twende.
Vipi?